Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu pendwa la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee, shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wanaohitimu mafunzo yao leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya, na niwaombe wakawaelimishe umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wazazi na walezi ambao bado wana mtazamo hasi wa kutokuwaruhusu vijana wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na hiyo ilionyeshwa hapa na vijana wetu wa igizo. Wameonyesha familia mbili tofauti, moja ikionyesha msimamo wa kijana wao kwenda kupata mafunzo ya JKT, lakini familia nyingine ikaona hakuna haja ya mtoto wao kwenda kufanya mafunzo ya JKT. Yule aliyekwenda kufanya mafunzo ya JKT aliweza kufundishwa kujitegemea, na ndio maana hata alipopata muda wa kurudi nyumbani aliweza kuendelea kufanya kazi za mikono na kuwasaidia wazazi wake. Lakini yule mwingine alijiingiza kwenye makundi mabaya ya kutumia madawa ya kulevya na hatimaye kuweza kupoteza nguvu kazi ya kijana huyo. Vijana mnaohitimu, napenda kuwakumbusha pia mtambue kuwa ninyi ni nguzo muhimu sana katika taifa letu. Ndio maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hatua hii mliofikia, pamoja na mafunzo mlioyapata. Pia mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Hata hilo mmelisema katika nyimbo zenu mlizoimba kwamba mkajitunze. Hata katika yule mtu aliyosoma shairi hapa alisema, sio jamani? Afya ni nini? Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu.
Tazama mambo ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika. Ninawaomba sana msiingie huko kwenye mitego isiyo yenu. Hakikisheni mnalinda taifa lenu, mnasimamia miongozo, uadilifu watangulie na maelekezo mnaopewa siku hadi siku, ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Natumia fursa hii kuwaasa kuwa hatutakuwa na nasaha nyingine tutakapokuta wewe umeingia kwenye makundi yasiyofaa ambayo sio yale uliyofundishwa hapa, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kwenda kufanya mambo ya hovyo, tutakuchukulia hatua mara moja. Zangu wakufunzi na viongozi kwa ujumla, niwapongeze sana kwa mara nyingine tena kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmeionyesha na mnaifanya katika eneo letu, hasa katika kikosi chetu cha 821. Tumeona mafunzo kwa vijana, hatimaye leo kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyovifikia leo. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na imara, utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulipenda taifa lao, kulilinda taifa lao, na huo ndio msingi wa kiapo chetu. Hongereni sana vijana wangu leo.
Hadi leo hii wanapohitimu wameweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali ikiwemo kwata, kwaya, ngoma, kufunga na kufungua silaha na masomo mengine ambayo yalishatajwa hapo awali.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.